Sasa
Ngoja Japan sasa.
kujionea ni kitu gani hapa ambacho kimeteketea. Mheshimiwa Waziri wa Masuala ya Serikali, la sivyo kupelekea moto. Vijana wako wana uwezo mkubwa, wanaweza kupiga target yoyote. Vijana wa Kitanzania tuwapigie vigelegele. Bado yanaendelea kuwepo na
Hii hapa. Hii hapa. Kule nini zinalia?
kuleta kutoka vijana wana morali wa juu.
Mgumu huyu. Makofi na vigelegele, kazi iendelee. Ndio hii moja mpaka ndio yake.
Mbona wanakimbia?
Ya zoezi hili basi itafanyika mbele yetu ili watu wote tuweze kushuhudia. Mheshimiwa, mara hii wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, helikopta kama unavyoona tunaiona iko zaidi ni kwa ajili ya ulinzi. Hizi tatu zinazokuja, moja inakuja kwa ajili ya kushusha mahitaji kwa ajili ya kusapoti ground forces zilizoko hapa, moja inahusika na masuala ya nyingine Vumbi.
Mbona wanakimbia?
Na vumbi hapo noma. Basi itafanyika mbele yetu ili watu wote tuweze kushuhudia. Mheshimiwa, mara hii wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, helikopta kama unavyoona tunaiona iko zaidi ni kwa ajili ya ulinzi. Hizi tatu zinazokuja, moja inakuja kwa ajili ya kushusha mahitaji kwa ajili ya kusapoti ground forces zilizoko hapa, moja inahusika na masuala ya nyingine hiyo ni kwa ajili ya kutoa ulinzi pindipo atatokea adui mwingine kuja kuingilia zoezi hili. Na maaskari mahiri inaletwa pale kwa ajili ya kuendelea na zoezi ya makofi na vigelegele kwa helikopta zetu. Naomba ni mitambo msaada wa ardhi. Sasa mnaona miguu inakulia imeteketea. Makofi kwa ndege nyingine zetu. Unapelekea mwisho ndio huu. Adui anaangamiza. Unawaona kabisa mikono yao kama inataka kunyooka, lakini sisi tunavyo na vingine tumeviacha vingi, ila tulii amepiga tu. Sasa wamepiga makombora kutoa msaada wa kutoa kwa ajili ya mgogo kwa kutumia mizinga yetu, na wengine watakaobaki itabidi wachukuliwe mateka, na baada ya hapo ndege zetu zitakapo bado kuna maadui wachache. Tunawamaliza waziri
Ziko chini.
Zinakuja kupita hapa.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ndege vita muda sio mrefu hizi
Nina wasiwasi na
Hawa hapo giza hapo.
hapa zinapita mbele yako, zitakuaga na hapa sasa ndio shughuli inaelekea. Ndege zote hizi zinaenda salama na wakiendelea kuwa hivyo tunaweza tukaambia sasa wakati mabomu na tani moja. Haya tuliyopiga sasa hivi ni kilo 250. Sasa tukiweka 500 na tani moja, huyu adui sijui itakuwaje, lakini inavyoonekana adui anaonekana ameshanyong'onyea, amepita, na hao ambao wanakimbia kimbia sasa wakifuatwa.
Sijasikia. Hiyo shock sijaisikia.